Nyama piro haja ye piro. Mr. Music Empire.
Nianze na wapi nimalize na wapi? Kando katikati haya twende basi. Nianze na wapi nimalize na wapi? Kando katikati haya twende basi. Cheza na mimi twende mpaka chini, kando katikati, vurugu sitaki. Cheza na mimi twende mpaka chini, kando katikati, vurugu sitaki. Kide kide, tucheze wote, kide kide, hapo ni sawa. Pole pole, kide kide, cheza cheza sana, kide, tucheze wote, kide kide, hapo ni sawa. Pole pole, kide kide, cheza cheza sana.
Wapi kelele Mombasa?
Mama dede, arike malole.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe? Asante.
Asante, asante, asante. Asante. Aya, aya, aya. ODM. Ala, muko. Wanachungwa muko. Muko. ODM. Asanteni sana. Kweli leo hii tumefika hapa kwa sababu tumealikwa na gavana wa 001 Bwana Ali Hassan Joho. We want to thank Ali Hassan Joho na timu yake. Mimi najua timu yake ni kubwa sana, si wale kutoka Malindi peke yake, lakini ana timu kubwa sana for having made it possible for us to come here today and to show our love for our country, our love for our party. Wakati nilikuwa nakuja hapa, there's only one thing that I noticed. I noticed many things, but there's one thing that caught my attention. And the thing that caught my attention as we are coming here, I saw a road named Fidel Odinga Road. I want to thank you, Bwana Governor, na timu yako, for remembering Fidel and naming a road after him. On behalf of my family, thank you so much. Thank you so much for that, because it reminds us that one time we had a child called Fidel Odinga. He would be here today, but God chose to take him. But we still remember when we see the road. Thank you very much. Asante, nimeipokea. Hiyo poleni nimepokea. But me being the mother, I'm not a mother of one boy. I'm not a mother of one girl. I'm a mother of very, very many young men and women. Wangu wa kwanza ni 001. Wa pili 003. Na kuna wengi, na kuna wengi, kuna wengi. Nashukuru sana watoto wangu ambaye wako hapa, na wote najua mnafanya kazi kwa nguvu, na hiyo determination ambayo mko naye ndio nataka muendelee naye mbele. Najua when we were coming here, some people were worried 2 days ago. Some people were worried and were glued to the television screens to check what was happening elsewhere. They were checking who had moved from ODM or who had moved from CORD to ile Chama kingine ambaye imezaliwa leo, nasikia imezaliwa leo. Hata mimi nilikuwa naangalia wakati walikuwa naongea, yule alikuwa naongea akasema, hata sijui jina lake ni nani, lakini pengine mnaweza kumtambua, mimi sina habari. Alikuwa anasema nikisema Jubilee, mkisema Jubilee, Harambee mseme Jubilee, na kisema Jubilee mseme kitu hapo. Lakini aliposema Harambee, ansa ilikuwa ni pesa. Akisema Jubilee, ansa ilikuwa ni pesa. Sasa nikashangaa, nikauliza, mbona wanasema pesa? Wanataka nini? Mbona pesa? Alafu yule tulikuwa naye akaniambia, hao watu walilipwa pesa na ile pesa walilipwa ili wafike kwa hiyo mkutano haikutosha. Wanataka pesa zingine. Sasa ngoja kidogo niwaulize, wangapi walilipwa wafike hapa leo? Wangapi walikuwa promise pesa wakikuja hapa hata pesa pesa? Kwa hivyo those our colleagues who used to be our colleagues who went away, they went away for two reasons. First reason, they did not understand our policies, they did not understand our vision, they did not understand our value. Second reason, they went there because they wanted money. Na money hiyo inatolewa kwa pesa ya taxes zetu ndio ziko pale. But mimi nasema hivi, it is good for them to go now. Let them go. Mtu akitaka enda, fungua mlango wazi, wacha aende. Sisi tubaki kwa sababu sera zake na zetu hailingani. They are different. If you believe in stealing public money, enda wapi? If you believe in ufisadi, enda wapi? If you believe in bad governance, enda wapi? If you believe in bad system, enda wapi? Wacha tubaki because we know what we want. In our party, we want good governance that stands for all of us, not for few to make money. We want education that will be meaningful, quality education that will be meaningful to all our young people, not education that throws our children to the street without jobs and without further training. We want leadership, we want government ambaye ataangalia mambo ya health. Mambo ya health. Because if we don't establish good health, if we don't establish health centers and strengthen them, every year we are training thousands and thousands of doctors and nurses, but they cannot work in those health centers because there is no work for them in those health centers. Hii mambo ya health services, either give money to the local government, to the county government to strengthen those hospitals, or you yourself take care of them. Not all of us are able to be flown to South Africa when we are sick. We want hospitals that can work for us when we are here in our country, using our doctors and nurses who are here. Today is not really my day, but I just say thank you very much for being here and listening to the few words that I've said. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni.